Na vision.
Wakanda, kabla ya kuja kwenye malalamiko na vitu vingine vyote, tumpe kwanza picha mtu ambaye inawezekana yeye haumwi sana na Simba, haumwi sana na Yanga, na labda hata jana ilikuwa 50-50 kwake. Lakini kuna mazingira ambayo tumegubikwa na eneo ambalo jana haki haikutendeka. Kwa mazingira ya michezo yote miwili, mchezo wa kwanza na mchezo wa hapo jana, Simba alikuwa na asilimia ngapi za kustahili kuwa bingwa wa mashindano haya msimu huu? Kwamba hata unavyomuelezea mtu, mbona hawa wanalalamika, anaweza huyu Simba alistahili kuwa bingwa. Swali langu, Simba alistahili kuwa bingwa?
Alifika fainali. Ukishafika fainali kwa sababu umecheza knockout games, kuna watu umewafunga, obviously hatuwezi kusema kwamba ustahili kuwa bingwa kwa sababu tayari safari yako mpaka kufika fainali ulikuwa na zaidi ya michezo 8 hapo ambayo ilikuwa ya moto kweli kweli na yote umefanikiwa kuishinda. Kwa hiyo Simba kwa hatua aliyoifikia fainali, kilichokuwa kimebaki kwenye mchezo wa fainali, hayupo mtu ambaye anafika fainali alafu anasema sasa nimemaliza, sasa nataka nifungwe hii fainali. Hapana. Kwa hiyo kwa sababu objective zao zilikuwa ni kwamba tunafika fainali, na baada ya kufika fainali wakatengeneza ajenda mpya, wakatengeneza malengo mapya kwamba nataka nitoe taji. Obviously Simba alistahili kuwa bingwa kwenye engo hiyo. Lakini sasa tutakuja, wewe matamanio yako ni kuwa bingwa, unacheza na nani ambaye naye ana matamanio kama wewe? Tukija kwenye issue iliyowatofautisha Simba na RS Berkane, tutakuja kuongelea kwenye maeneo makuu mawili. Eneo la kwanza tutakaloliongelea ni eneo la experience na eneo la pili tutakaloliongelea ni eneo la ubora. Hapa kwenye experience tutachanganya kati ya experience na pressure ya mchezo. Wakati Simba anaenda kulicheza tukio la fainali, wakati Simba anaenda kuicheza fainali ya kombe la shirikisho, RS Berkane alikuwa anaenda kucheza dakika 180 za mechi nyingine ya kawaida kabisa. Kwamba wao tayari unajua kwenye miaka 7 ya mwisho RS Berkane amecheza fainali mara 5. Miaka 7 ameingia fainali mara 5. Katika hizo mara 5 alizoingia fainali RS Berkane, pamoja na ya jana alikuwa ametoa ubingwa mara 3, amepoteza mara 2. Kwa hiyo huyu mtu anajua chungu na tamu ya fainali. Anajua ni hatua gani ambayo yupo, anajua ni namna gani ambavyo anatakiwa kuapproach hii hatua. Hata RS Berkane wakati anafika fainali mara ya kwanza alifungwa na Zamalek kwa sababu ya kitu ambacho huwa kinaitwa final fever.
Ndio kwanza.
Fika fainali mara ya kwanza, unaangalia kikosi ulichonacho na wachezaji gani ambao wana uwezo wa kukushindia mchezo. Unakuja kukuta ukiwa na kikosi kichanga unaingia kwenye engo ya pressure mara mbili. Kama taasisi, viongozi wako namna watakavyoliendea jambo, lakini pili wachezaji wako watakavyolivaa ile jambo la fainali. Ukiangalia jana kwa matukio mengi yaliyokuwa yanatokea uwanjani, ile pressure ya mchezo kwa Simba ilikuwa juu. Si tu jana, hata dakika 90 za Berkane, pressure ya matokeo kwa wachezaji wa Simba ilikuwa juu.
Juu.
Pressure ya matokeo kwa technical bench ya Simba ilikuwa juu. Na si ajabu kuona technical bench ya Simba zilitembea kadi kwenye game zote, ya away pamoja na game ya nyumbani.
Kadia.
Fadlu alichukua kadi ya away, Fadlu akachukua kadi nyumbani. Pressure kwamba unaingia kwenye mchezo tayari ile accumulation ya pressure ya mashabiki, accumulation ya pressure ya viongozi, accumulation ya pressure ya wachezaji inawaingia wote kwa pamoja, kwa sababu wote mnaenda kulicheza lile tukio la finali. Lakini angalia RS Berkane namna ambavyo walikuwa composed. Kwa hiyo nakupa mfano ile mechi ya away ya kwanza. Angalia namna washikaji wanafunga magoli, celebration ni ndogo mno, wanarudi kati, wanaendelea kucheza mpira. Kwa sababu gani? Tayari wanajua kwamba finali walishaicheza 2019. Lile tukio la finali walicheza 2019 wakapoteza kwa Zamalek. Sasa hivi wanazicheza dakika 180 ambazo zinahitaji ushindi.
Na hata fainali ya Zamalek pia msimu uliopita walipoteza kwenye mazingira
Yes, yeah. Kwa hiyo ni watu ambao waliwazidi Simba kwenye engo ya experience, kwamba wao walikuwa composed wakati Simba pressure ya mchezo ilikuwa juu sana kwa upande wao. Si ajabu hata pressure ya mchezo ilipelekea wachezaji wao wenyewe kugombana half time, Fabrice pamoja na Moussa Pinpin Camara.
na Kamara.
Hii yote ni kwa sababu Kamara anacheza kwa mara ya kwanza. Fabrice sasa ana hiyo experience, amecheza mara moja kama mara mbili akiwa na Vita, akiwa na ya tatu kwa Fabrice wa Magoma.
Kwa sababu ili kwa fainali ya tatu, yes, kwa Ngoma.
Kwa hiyo unakuja kujikuta kwamba Kamara kwenye hayo matukio ya fainali, ile pressure ya mchezo, chochote utakachomwambia yani nikawa kinaingia huku kinatoka huku sababu ile pressure ya mchezo. Engo ya pili ambayo iliamua hatima ya mchezo sasa ni engo ya ubora. Kwamba hata kwenye muda ambao Simba alicontrol mechi, lakini bado alikuwa na struggle namna gani ya kufika kwenye lango la RS Berkane. Imagine second half, Simba amegusa mpira kwenye box la RS Berkane mara 6. Unakuja kugundua kwamba second half pia hakufanya attempt ya maana. Second half hakuwa na on target.
Kulikuwa hamna on target.
Licha ya kwamba general view ya mchezo Simba ndio alicontrol mchezo. Licha ya kwamba na kadi nyekundu, lakini kipindi cha pili game yote ilikuwa imeichukua Simba. Sasa ni nini ambacho kilikuwa kina limit Simba licha ya kwamba wao wamecontrol mchezo kushindwa kufika kwenye lango la RS Berkane? Utakuja kukuta kwamba kulikuwa kuna kazi tu ya ubora ambayo ilikuwa inafanywa na Tahif pamoja na Dayo ambao walikuwa wanaiongoza safu ya ulinzi ya RS Berkane dhidi ya safu ya ushambuliaji ya Simba. Na ndio maana hata kwenye muda ambao kiungo cha Simba kimechukua mechi, kimefanikiwa kuubiti ule ubora wa viungo wa RS Berkane, ikaja ikagundua kwamba hata wakipeleka mpira kwenye eneo la mwisho bado ni ngumu kupenetrate kuingia kwenye 18 ya RS Berkane. Kwa hiyo sasa hapo ndipo unapokuja kugundua kwamba okay, what if Simba angekuwa na quality? What if angeongezeka mchezaji mmoja ama wawili wenye ubora kwenye kikosi cha Simba, nini kingetokea? Unakuja kukuta kilichokuja kuamua ni hilo daraja la ubora, kwamba licha ya kwamba Simba ilifanya kila kitu kwa usahihi, licha ya kwamba kulikuwa kuna kila kitu ambacho kilikuwa kinawaendea positive kwa Simba, lakini mwisho wa siku unakuja kusema kwamba no, hii game tu kuna watu walikosa ambao ndio watu muhimu wangeenda kuamua huu mchezo.
Kuna wanajeshi aliwakosa. Okay, Wakanda, umezungumza vizuri mazingira na kila kitu na mpaka kwenye engo ya mwisho kwamba licha ya mambo yote lakini kuna eneo la ubora ambalo Simba limewafelisha. Of course hata mechi ya kwanza ulikuwa ukiangalia kwenye umiliki wa mpira nini, lakini ilikuwa kwenye maeneo yale muhimu, hasa eneo la ushambuliaji. Maanake kwenye mechi zote mbili Simba on target moja.
Yeah. Ana target moja.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwenye hayo mazingira kwamba eneo la safu ya ushambuliaji au labda eneo la creativity ya Simba kwenye kutengeneza. Of course na mechi ya kwanza aliingia kwenye boxi mara 11, mara 18 somehow, lakini kuna kile kitu cha mwisho, matokeo ya mwisho kwenye execution, matumizi ya nafasi, inawezekana ni hiyo issue kwenye eneo ambalo tutazungumza mambo yote afu kuna ubora.
Mara 11, jana kaingia mara 18. Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
Tuje kwenye hili eneo ambalo Simba kwao ndio imekuwa talking point.
Yeah.
Tumeharibiwa mchezo na refa, refa akatuangusha. Wewe pia unaamini kwamba licha vitu vyote vilivyoongea vya kiufundi nini, kwamba Simba hakutendewa haki jana, na kama hiyo haki angetendewa labda story ingekuwa tofauti?
Kwangu mimi nikimtazama mwamuzi Dahane Beida, by the way ni experienced referee, ni mwamuzi ambaye Afrika tunaita wale elite referees in Africa.
Yeah. Wa daraja la juu kabisa.
Yes, wa daraja ya juu. Ametoka kuchezesha finali ya AFCON, alichezesha pia finali ya CAF Confederations baina ya Usma dhidi ya Yanga. Mwaka jana alichezesha robo finali ya Yanga na Mamelodi.
Na Mamelodi ya.
Mwaka huu ametoka kuchezesha moja kati ya game kubwa sana ya nusu finali ya Champions League, Al Ahly dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo ni mwamuzi ambaye ana CV kubwa, na by the way ni mkati ya waamuzi watano wa kutoka Afrika ambaye atachezesha Club World Cup.
Kwenye Club World Cup.
Kwa unaona ni mwamuzi ambaye profile wise yuko vizuri. Kilichotokea jana ni kwamba alikuwa na matukio ambayo kwenye zile hasa hasa kwenye situations za 50-50. Zile situation ambazo kuna engo ya kugombania mpira, kwamba ni tukio ambalo ameenda mchezaji wa Simba, ameenda mchezaji wa RS Berkane, wote wanagombania mpira mmoja. Kwenye hayo matukio ya 50-50 mwamuzi aliamua matukio mengi kwenye favor ya RS Berkane, kwamba hata pale ambapo hiyo 50-50 yawezekana Simba alipaswa kufaidika, mwamuzi hakuwa akiwapa hiyo faida, alikuwa anawapa faida RS Berkane. Hiyo ndio engo pekee ambayo kwangu mimi nita question ubora wa mwamuzi ama ufanisi, sio bora, ni ufanisi wa mwamuzi siku ya jana. Kwamba katika matukio ambayo labda Simba naye alitakiwa kufaidika kama alivyokuwa anafaidika RS Berkane, mwamuzi matukio mengi ya Simba alikuwa anayafukia, anawapa faida RS Berkane.
Mechi ilikuwa ina matukio mengi ya pressure ya kumfanya mwamuzi.
Lakini hapana. Na ndio maana nikiwa naendelea hapa Ibra, nitasema kwamba kwangu matukio yale yaliyo define mchezo, matukio ambayo yalipelekea tukashuhudia yale matokeo ya jana, yote yakusababishwa na mwamuzi. Mengi yalisababishwa na wachezaji wa Simba wao wenyewe. Mfano, tukio la Yusuf Kagoma, kadi ya kwanza ya njano ni overreaction. Alireact kwenye maamuzi ya referee. Yes, ni tukio ambalo unaweza kusema refa alipelekea likatokea vile, kwa sababu Joshua Mutale Budo alichezewa foul huku, mwamuzi akaipeta hiyo foul, ndio kwenye ile situation ya 50-50 yale maamuzi akaipeta ile foul ambayo Joshua Mutale alifanyiwa. Wakati mpira unarudi, Labiri akafanyiwa foul na Shomari, mwamuzi akapuliza filimbi. Kwenye hilo tukio zilitoka kadi za njano tatu, alipewa Fadlu Davids, akapewa Shomari Kapombe, akapewa na Yusuf Kagoma. Kwenye tukio ambalo ndio lilikuja sasa kudefine mchezo kwa engo kubwa ni tukio la red card ya Yusuf Kagoma ambayo aliipata kipindi cha pili. Hiyo ni clear foul.
Of course.
Kwa sababu kwanza Kagoma ukiachana na kadi ya njano aliyopewa hiyo kwa kureact kwa mwamuzi, Kagoma alishacheza fouls tatu. Kwenye hizo fouls tatu, ya tatu ndio ilikuwa ile mwamuzi ameenda amempa kadi ya njano. So it was a clear red card ambayo haikuwa na doubt. Kuna mtu anaweza akasema aliugusa mpira. Ukiangalia mpira kwa engo ya pili, Aliyogusa mpira ni Raia ambaye ndio alienda kugusa ule mpira.
Na kama Kagoma angeugusa ule mpira ungeenda mbali.
Yes, ungeenda mbali. Kwa hiyo kwangu mimi it was a clear red card, na huo ndio moment kubwa iliyo define ule mchezo. Lakini moment nyingine kubwa iliyo define mchezo ni goli alilofungwa Simba. Mwamuzi hakuhusika kwa lolote, kwa chochote. Kwa hiyo kwangu mimi Dahane Beida, sehemu pekee ambayo unaweza nikamhukumu moja kwa moja nikasema bro, jana hukuwa kwenye competence ya juu, ni kwenye yale matukio ambayo yalikuwa ni matukio ya 50-50, kwamba Simba anatakiwa kufaidika, RS Berkane anatakiwa kufaidika. Kwa hiyo kwenye hayo matukio mwamuzi alikuwa anawapa faida zaidi ya RS Berkane, lakini kwa ukubwa wa mchezo, kwa namna mchezo ulivyokuwa unaenda, mwamuzi hakuwa na tukio ambalo moja kwa moja liliwapa faida ya RS Berkane, kwamba nawapa tukio hili either linaenda kuwapa goli ama na wanyima Simba tukio hili, alafu mwisho wa siku tukio hili ambalo na wanyima Simba ndio linaenda kuwapa ama lilikuwa linaenda kupelekea goli. So kwangu I think kwenye engo ya mwamuzi alikuwa na matukio machache ambayo hayakuwa na usahihi, but kwa asilimia kubwa alifanikiwa kuumudu mchezo.